Amenilinda salama, dhambi zangu zimesamehewa, nimefanyika kiumbe kipya. Na zaidi ya yote nashukuru Mungu ya kwamba jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, ya kwamba Yesu ananijua. Oh my God, ya kwamba Mungu ananijua kwa majina yangu, ameliandika jina langu kwenye viganja za mikono yake. Nashukuru Mungu kwako mpendwa msikilizaji wangu, ya kwamba pia wewe uko pale, unajua, unashuhudia matendo makubwa ya Bwana. Unaweza kutazama na uone hakika Mungu yupo. Wengine wetu pengine hata haujaokoka, lakini ndani yako unajuanga kuna Mungu. Wewe ndiye nimekuja kuhubiria. Kuna watu wengi sana ambao wananiambia, askofu, mimi sijaokoka, lakini siko mbali sana na mambo haya. Mimi najua Mungu yuko, mimi najitahidi ya kwamba nisitende dhambi, lakini tatizo ni kwamba baada ya kujitahidi kwa nguvu zako zote, bado unajikuta uko katika mambo ambayo hautaki kufanya. So that is the gospel that we are preaching, ya kwamba it's only by the grace of God. It's by receiving the grace of God that we are saved. It is not of our own efforts. Once we get saved, we stand by the grace of God. Miili hii tuko nayo ni ile ile, maisha haya tunaishi ni yale yale, lakini tunapopokea neema yake Bwana, tunavikwa nguvu tofauti, tunavikwa nguvu za kiungu ambazo Titus chapter 2 verse 11 anatuambia neema yake Bwana imedhihirishwa kwetu, ambayo hutufundisha kusema hapana kwa yaliyo maovu. Kwa sababu ni lazima uwe na neema ambayo ina uwezo wa kukufundisha kusema no. Without the grace of God you cannot say no, but with the grace of God unaweza kusema haya siyafanyi, na Mungu anakuzidishia neema yake. Unajikuta ya kwamba yale ambayo dunia ama mwili ama mambo ya dunia angelitaka ufanye, unajikuta haufanyi, si kwa sababu ya nguvu zetu. We are still human. Siku moja watu walikuja kutolea Paulo dhabihu kwa sababu ameenda ametenda muujiza mkubwa sana, na watu wakasema hapana, huyu mtu sio mwanadamu, this is a god. Akasema this is a god. So wakakuja wakasema wacha tutoe dhabihu, wakapandika Paulo jina la Zeus kwa sababu ni mmoja wa miungu yao katika ile mji, na wakasema we are going to sacrifice to Paul kwa sababu this man is not a human, this man is a god. Lakini maandiko inatuambia walipokuja na zile dhabihu kutoa, Paulo aliwasimamisha akawaambia, no, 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 msitoe dhabihu. I am just as human as you are. I am just as human as you are. Kumaanisha kwamba tunapookoka, wapendwa, ni neema tu ya Mungu ambayo hutusaidia kusimama, na ndio maana maandiko inasema waliosimama wajihadhari sana wasije wakaanguka, kwa sababu ni kushikiliwa tu na neema ya Bwana ya kwamba mimi ni mchungaji siku ya leo, ni kushikiliwa na neema ya Bwana. Kuna wengi tuliokoka na wao, kuna wengi tulijua Mungu pamoja na wao, but they are no longer in Christ. It is only by receiving the grace of God. And this is the grace that I am preaching in the book of Ephesians, kukuambia mpendwa, kuna vitu ambazo neema yake Mungu hutupatia ambazo hatuwezi kwa nguvu zetu. It is only by the grace of knowing Christ. Ni kwa kumjua Kristo peke yake, ni kwa kuja kwa Kristo peke yake, ni kwa kumtambua Kristo peke yake that we know that we have received the grace of God, the grace that bringeth salvation unto all mankind. May God bless you and God give you peace as we march on through the scriptures and through the lines in the book of Ephesians, as we go line by line, precept by precept, step by step, as we hear what God has to tell us through this book of Ephesians. The word of God is God breathed. It is meant to give counsel, it's meant to rebuke, it's meant to correct, so that the man of God may be complete in the service of the kingdom of God. I pray that today may God bless you and God strengthen you. God give you more grace as we march on through the book of Ephesians. And today we are in chapter number 2. I pray, oh God, that you will give us insight and the revelation of your word. I pray that, oh God, you'll give us the understanding as we get deeper to see the simplicity that is in the gospel of Jesus Christ. I pray that every listener listening to me today will receive the word of God, the word of life, the one that is able to make them wise unto salvation. Blessed be your holy name. In Jesus' precious name. Hallelujah to the Lamb of God. We are in Ephesians today, chapter number 2, and I want us to begin Oh my God, I want us to pick it on from where we left yesterday. We stopped at verse number 17, and I want us to pick it up from there. I pray that we go all through to chapter number 3, verse number 6 by the grace of God. Neema yake Bwana itatosha. For through him, verse 17 says, he came and preached peace to those who were far away and peace to those who were near. Remember, hapo ndio tuliachia jana kwa kusema ya kwamba kwa kujua maagizo ya Bwana, kwa kujua the covenants of God, kwa kujua ahadi za Mungu, tayari Wayahudi walikuwa wamesonga karibu. Kumbuka ya kwamba maandiko inasema they were near, they were not yet there, kwa sababu the law could never have made anybody perfect. You remember, hata wakati Paulo ameenda akahubiria mataifa na wakaambiwa, wakatuma Paul kwa sababu wao ni watu wa mataifa na wamekuja wengine wamewahubiria katika kanisa la Galatia, wakawaambia ya kwamba hili nyinyi mpate kuokolewa lazima mfuate torati za Musa, lazima mfuate tohara, lazima mfuate sheria, lazima mfuate siku kuweka siku fulani na fulani. Na watu hao walituma Paulo arudi Jerusalem kwa mitume ili wawaulize, je, sisi watu wa mataifa tutafanyaje? Kumbuka ya kwamba Paulo alirudi na akawaambia, walipofika Jerusalem walikutana na Apostle Peter, akakutana na Apostle James na pia John was there. Katika kile kikao walichokaa waliuliza, je, wale watu ambao sisi tunahubiria watu wa mataifa, wao tamaduni zao ni tofauti. Because my brethren, even as you read the Bible, there are things that you need to search out in the Bible. The Bible was written depending on certain traditions of the time. We need to know what are the traditions of our time so that we can use the Bible to apply in our generation today. So walienda wakawaambia hawa watu wana tamaduni zao tofauti. What are they going to do? Kumbuka ya kwamba James, the Bible says, James alisimama akasema ya kwamba mambo yale ya sheria sisi tuliandikiwa sisi Wayahudi na hatukuweza kuhifadhi, kwa hivyo haingetuokoa. Thank God ya kwamba they could admit the law itself was not enough. What was the reason of the law? The Bible says the law is holy. Then why did we have a law ya Musa ambayo kupitia kwa hiyo sheria hakuna mtu angeweza kuokoka? Maandiko inasema ya kwamba sheria ililetwa kwa mwanadamu ili kwamba mwanadamu aone uwezo kutoweza kwake kumfuata Mungu ama kutii sheria za Mungu. Ililetwa ili kwamba wanadamu waone how impossible it is for them to please God by their works. How impossible it was for them to please God by their works. Kumbuka wakati ambapo hata wanapewa mana jangwani, for example, wanaenda wanaambiwa hii mana it will last only for a day, lakini msiokote ya siku mbili isipokuwa siku ya tano ya sita, kwa sababu siku ya sabato hamtaenda kuokota hii mana. Kwa hivyo wanaambiwa kila siku okota mana ya siku moja, ikimalizika siku moja, kama uliokota excess inaoza. But look at the people, they used to go wanakusanya nyingi, inaenda inaozea kwa nyumba. Why? Because it was impossible to please God by the law, and the law was brought there ili kwamba mwanadamu aweze kuona udhaifu wake, aweze kuona unyonge wake. That is why the Bible says the law is holy. The law is holy. Sheria ilikuja ili kwamba watu wapate kuona kutoweza kwao kumpendeza Mungu kwa sheria. So the Bible said hata wale ambao walipewa sheria, they could only go near to God. Thank God by the grace of God. Maandiko inasema sisi tuliokuwa mbali na Wayahudi waliokuwa karibu, sasa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, maandiko inasema verse number 18, for through him, through Jesus, through him, we both, remember, we are talking about the Jews and the Gentiles. Maandiko inasema kupitia kwake Kristo, sasa sisi wote, the two camps, vikundi zote mbili, uzao wa Ibrahimu na sisi watu wa mataifa ambao tumeletwa pamoja kupitia kwa damu ya Yesu. Maandiko inasema kupitia kwake Yesu, we both have access to the Father by one Spirit. We are not only near to God. Now through Jesus, we have an access direct to the Father. Oh my God, what a Scripture here ya kwamba kupitia kwa Yesu waliokuwa mbali na waliokuwa karibu kufika, wote wakiamini Kristo, wote wanapata a direct line, wanapata a direct access, wanapata a direct entrance kuingia kwa Baba wao wenyewe. Na ndiyo maana Yesu alisema ya kwamba chochote sasa mutakachoomba Baba kupitia kwangu, hakika mutapewa. Yani the access to God is now open for you, ambaye unaamini Mungu, ambaye unaamini Kristo, ambaye unaamini Yesu alitoka mbinguni aje duniani afe kwa ajili ya dhambi zako. You now have a direct access to God. You don't need that person ambaye unaambia ya kwamba na kutuma ili kwamba uende ukaniombee. You need no man. The Bible said, and Jesus was very clear, as from now you will pray to the Father, you will pray to the Father in my name, and my Father will do whatever you ask of him. Wapendwa, hata kama hatuna kitu ingine, ni kwamba sasa sisi hatuhitaji protocol wa kutufikisha kwa Mungu, hatuhitaji usher wa kutufikisha kwa Mungu, hatuhitaji nabii wa kutufikisha kwa Jehova, hatuhitaji mtu yeyote katikati yetu na Mungu. We only need to receive the grace of God that is released unto us by the blood of Jesus, and we have a direct access to God. Ya kwamba leo uliyetenda dhambi unaweza kuaccess the Father yourself. Ya kwamba wewe unaye na mahitaji siku ya leo unaweza kuaccess the Father yourself. Ya kwamba wewe unahitaji wokovu unaweza kufika kwa Mungu by yourself. Nataka nikuambie mpendwa, you can approach God. The Bible saying, let us now approach the throne of grace that we may find a helper in the time of need. Ya kwamba Jehova amefungua mlango. Wewe ambaye siku ya leo unasema nimejuana na Mungu, I came here to tell you today, you can access God by yourself. Unaweza kumuita Mungu na asikie maombi yako. Unaweza kumtafuta Bwana na umpate, maana yeye anapatikana. You have an access to God by yourself. You have an access to God by yourself in the name of Jesus. Not through the name of Jesus, but in the name of Jesus. We don't go to God through Jesus. We approach God in Jesus. Yesu hakusema we pray through his name. Alisema we pray in his name. These are two different things here. Kiingereza hii mambo ni mawili tofauti. We don't approach God through Jesus. We approach God in Jesus. Oh, mazia kayaba. Yani kumaanisha ya kwamba hatutumangi Yesu. We don't go through Jesus. We go to God tukiwa ndani ya Yesu. That's why it is in the name of Jesus we cast out devils. That is why in the name of Jesus we heal the sick. Sio kwa sababu yetu, ni kwa sababu tuko ndani ya Yesu. Ya kwamba tunapozungumza ni Yesu anazungumza, tunaponena ni Yesu ananena. We are in Jesus. That is why we are born again. We are born into Jesus. We are baptized into Jesus. Ya kwamba it is no longer I who live, but Christ in me, the hope of glory. Paulo anasema ya kwamba let no one trouble me now, kwa sababu I bear the marks of Christ. Mpendwa, tunachostahili kuona ndani yako ni Kristo. Tunachostahili kusikia maneno yako yanapotoka ni maneno ya Yesu. Tunachostahili kuona katika mtindo na maisha yako ni Yesu. Yaani Yesu angelikuwa hapo, kile ambacho angelikuwa anafanya mwenyewe is what you are supposed to be doing. Why? We are in Christ Jesus. Tumezama ndani ya Yesu.
Ndio sababu shetani hana mahali pa kukuguza, kwa sababu akikuguza wewe ni Yesu anastahili kuwa anaguza. Sisi tuko ndani ya Yesu, sisi tuko ndani yake, sisi tuko ndani ya Yesu, ya kwamba kama vile alikuwa ameambia Wayahudi, akuguzaye anaguza mboni la jicho la Baba. Hii ndiyo maana leo wote Wayahudi na sisi watu wa mataifa tuliomwamini Kristo tumeingia ndani yake, ya kwamba Mungu anaponitazama leo haoni mambo yangu ya zamani, anaona Yesu. Oh my God, anaona damu ya Yesu. Maana matendo yangu haingelitosha kuniokoa, lakini nilipokubali Yesu nikamwambia Jesus, take over my life, wash me by your blood. Anaponitazama leo sio mimi aonaye tu, bali anaona mwanaye Yesu Kristo. Ndio maana nasema kwa jina la Yesu, maisha yetu, our life should be a reflection. Ndio maana Paulo anasema we spread the fragrance, tunaeneza harufu ya Kristo. Yaani mahali tunaenda harufu ya Kristo inasikika, harufu ya Kristo inasikika, harufu ya Kristo inaonekana. Yesu alikuwa akienda mahali kuna vita, kuna kuwa na amani. Hivyo ndivyo wewe uliye ndani ya Kristo unastahili kuwa unaenda mahali kuna vita, kuna kuwa na amani. Yesu alikuwa anaenda mahali watu wanalia, anawatuliza, anawapatia matumaini. Ndio maana wewe ambao unasema umemjua Mungu, mahali unaenda kunastahili kuwa na kutiwa nguvu, kunastahili kuwa na kuwa revived kwa mioyo ya watu, kwa sababu it is Christ in us, the hope of glory. It is no longer we who live, but the Christ in us. We are in him. John chapter 15, ya kwamba tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu. Picha yetu ni ya Yesu, maisha yetu ni Yesu, kuishi kwetu ni Yesu. He controls us. He is the Lord. Ndio maana nilisema sio vizuri tu kusema ya kwamba mimi nimeokoka. Kuokoka ni vizuri, but is the Jesus the Lord over your life? Maana he should be the Lord. He is in charge of you. Anastahili kuwa in charge of everything that you do. Through him, the Bible saying that through him we have now an access to the Father by the Spirit. The Spirit teaches us how to pray. The Bible says we do not know how to pray, but the Spirit teaches us. Even He prays in us with groanings that we cannot interpret. Mpendwa, hauhitaji kutumana kwa Mungu. Nasema tena, ukiwa ndani ya Kristo hauhitaji kutumana kwa Mungu. Maandiko inasema ya kwamba wote watakaoniamini, sio wachungaji, sio nabii, sio mtume, wote watakaoniamini. Akasema watanena kwa lugha mpya, akasema wataweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapona, akasema watakula sumu na sumu haitawaumiza, yaani watakanyanga juu ya inge na nyoka. Sio wachungaji, sio mitume, sio manabii, ni wote, wote watakaoamini. Nataka nikuambie mpendwa, the package of salvation is for you. The package of salvation is for everyone who believes. Oh my God, I love teaching this, ya kwamba Wakristo wawe na nguvu. Kuna siku ya kutafuta huyo mchungaji umkose, kuna siku ya kutafuta nabii ukute ya kwamba simu yake ni mteja, lakini tazama, maandiko inasema kupitia kwake Kristo we have an access to the Father. I wonder why people misinterpret or listen to the fables na hadithi za watu ya kwamba lazima ukuje kwangu ili mimi nikuitanie. Sikia kile Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo, ni kwamba chochote tutakubaliana, yani ni kile ambacho tumekubaliana. You have an access to the Father, you have an highway to the Father. Kile ambacho unaniambia ni kwamba mchungaji, mimi kuna jambo Kuna mahali nahitaji Mungu anifikishe. I pray that you pray with me. I pray that you pray with me, ya kwamba hata mimi ninaomba, sio kwamba siwezi kufikia Mungu, lakini mchungaji, naomba uombe pamoja na mimi, kwa sababu hata wewe you have an access to the Father through Christ Jesus. You have an access to the Father. Uko na uwezo wa kuomba Mungu. Yesu alisema jifungie kwa nyumba, yaani kumaanisha si ati ile mlango literally, ati lazima ukiomba uende mahali ujifungie peke yako. What Jesus is talking about is the privacy of prayer, that in deep when you are alone, God can still hear you. Mpendwa, ukiwa kwa kitanda chako, God can hear you. Ukiwa bathroom, God can hear you. When you are walking on the road, God can hear you. That is why the Bible says in 1 Thessalonians 5:18, pray without ceasing. Kwa sababu gani? God can hear you anywhere. Mungu atakusikia ukiwa kwa biashara yako. Mungu atakusikia ukiwa kwa nyumba yako. Mpendwa, ukikuta wachawi wamezunguka biashara yako usiku, hey, na ukute kuna mavitu wamefanya pale, wacha kusema leo sifungui, oh, lazima nikatafute nabii. Nabii anakuambia mimi niko ng'ambo. Unakaa hapo haukuli haukunywi, kwa sababu unangojea eti nabii akuje afungue duka. Oh, nataka nikuambie mpendwa, you have an access to the power of God yourself. I say this, you have an access to the power of God yourself. Najua kuna watu ambao hupenda kujikusanyia watu. Hey, lazima unione. I know you have a problem with me, but I have no problem with you, brother. I'm just teaching the people of God the truth that is in the word of God, ya kwamba mpendwa, you have an access. Hata kama ulimjua Yesu jana, hata kama umemjua Yesu leo, you have an access to the Father by yourself. Nilisema kazi yetu, Waefeso 4 na mstari wa 11 imepeana the job description, imepeana the job description of the pastors, the evangelists, the prophets, the teachers and the apostles. Our job description is written in the Ephesians chapter 4 verse number 11 and 12. He gave some to be apostles, some to be prophets, some to be teachers, some to be evangelists, others to be pastors, for the equipping of the church, of the brethren, to prepare them for the work of the ministry. Kazi yetu sisi wote tulioitwa in the fivefold offices ni ili tuweze kukutayarisha wewe mshirika, wewe uliokoka juzi, wewe ambaye umesimama kwa Yesu. Kazi yetu ni moja na imepeanwa ni ili kwamba tuweze kukuequip for the work of the ministry. Why do I come to Ujuzi? Why do I preach the gospel? It is to equip you for the work of the ministry, the work of casting out devils, the work of healing the sick. It is your work. I say again, wewe msikilizaji unayenisikia ukiwa sokoni, it is your work. Mahali mko hapo kwenye new market, mtu akigonjekea hapo, wacheni kusema hapana, wacha tutafute nabii. Wewe uliyeokoka hapo unatosha. Kama njia zako ziko sawa na Mungu, unatosha kuweka mikono juu yake na umwambie kuanzia sasa hivi nimesimama kwa mamlaka ya Yesu Kristo, pokea uponyaji wako, na mtu apone, na uendelee kuuza nyanya zako, uendelee kuuza viazi zako. Si kwa sababu wewe ni mchungaji, ni kwa sababu wewe ni mmoja wa walioamini. Wewe ni mmoja wa walioamini. Wewe ni mmoja wa walioamini. Mahali ambapo mafanyia biashara, mkikuta kuna uchawi, kuna mambo inaendelea, kusanyikeni nyinyi watu mlioamini hapo stage, wacheni kusema hapana. Hey, unajua sasa hii stage yetu imerogwa, Sisi tunaona shetani ametupangia mabaya. Hapana, madereva, oh, watu walio stranger, watu waliookoka, itaneni hapo, shikaneni mikono na museme tumepewa mamlaka ya kusimamia mahali hapa. Hakuna shetani atatuweza. Sisi tuko na mamlaka kutoka mbinguni, na tunasema kwa jina la Yesu aliye hai, hakuna silaha ya shetani itainuka kinyume na biashara zetu. Hakuna silaha ya shetani itainuka kinyume na magari yetu. In the name of Jesus. Nasema ya kwamba wapendwa unaonisikia, you have an access to the Father by yourself. Tap the power from God. That is why I'm here to tell you and to equip you for the work of the ministry. For the work of the ministry. Tunapokuja sokoni kuhubiri, we come there to tell you, we are coming to equip you ya kwamba katika hii soko, ile siku ambaye hatutakuwa hapa, ile siku ambaye hatutakuja maombi, mlio pale ombeni, munatosha. Ninasema ya kwamba munatosha. Wherever we are going for crusades, crusade ambazo tunaweka kila mahali ni za kuambia watu ya kwamba ukishaamini unatosha, unatosha. You can cast out devils, you can heal the sick. Unaweza kuchukua uchawi na uchome katika jina la Yesu. Hey, my Father, my God, unaweza kuchukua hizo nyungu zao walioweka nje ya biashara zako na ukatakate, uvunjavunje. Vitu zingine ni kidogo sana. Oh my God, kwa sababu watu hupenda kuangamiza wengine, watu hupenda kufanyia wengine mabaya, lakini nataka nikuambie mpendwa, you are good enough. You can carry it on, you can heal, you can pray for yourself. Ukiamuka asubuhi umegonjeka, maandiko inasema wale wanaoamini wataweka mikono juu ya wagonjwa. Weka mkono juu ya hiyo mwili wako na utangaze kwa jina la Yesu, kwa neno nililosikia kutoka kwa nabii wa Bwana, nina imani, niko na nguvu, na leo nasema mwili huu upone kwa jina la Yesu aliye hai. Maandiko inasema ya kwamba consequently you are no longer foreigners. Verse number 19. You are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens. Oh my God. You are no longer strangers. Ukishamwamini Kristo, you are no longer a stranger in the kingdom. Ayaya. You are no longer a stranger. Ukishamwamini, you are no longer a stranger. Oh my God. But the fellow citizens with God's people and also members of his household. Oh my Redeemer. Wewe ulishaamini. Yesu alisema mfano ya kwamba mtu mwenye shamba ametoka asubuhi akakuta watu hawana kazi, akawaambia njooni niwapatie kibarua. Saa 6 akatokea akakuta wengine, akawaambia pia njooni. Jioni akatokea akakuta wengine, akawaambia pia jioni, njooni kwa shamba. Wakalima lisali moja, masaa ikaisha, akaanza kulipa watu. Wale wakuja asubuhi walidhani watalipwa zaidi ya waliokuja jioni, lakini mwenye shamba akawaambia, kile tulikubaliana ndicho nitawapea, kwa sababu niko na uhuru, niko na uwezo, niko na mamlaka wa kufanya kile ninachotaka na pesa zangu. I love that statement. Don't I have the right to do what I want to do with my money? My brother, my sister, unaweza kukaa kwa Yesu miaka 3 na uwe unafanya mambo ambayo watu waliokaa kwa Yesu miaka 10 wanafanya. It depends on your desire to grow in Christ. It depends on your desire to know him more and more. It depends on how much you want to know God. Maandiko inatuambia wewe uliyeingia ndani ya Kristo, you are no longer a stranger. You have become a citizen. You have become a citizen within God's people and the members of his household. The Bible says, this house of God, hii nyumba ya Mungu, it is built on the foundation of the apostles and the prophets, with Christ in Jesus himself as the chief cornerstone. In him, the whole building is joined together and rises to become a holy temple in the Lord. And in him, you Two are being built together to become a dwelling in which God lives by his Spirit. Or a powerful word. Ya kwamba wote tulioamini tumeletwa pamoja ili tutengeneze jengo. My God, wewe ni mawe inayoishi. That's what the first Peter says, that we are living stones. Sisi ni mawe, tumeletwa pamoja tujenge mwili wa Kristo, tujenge pamoja nyumba ambayo inaitwa kanisa. Sijasema nyumba ambayo inaitwa dhehebu. Ile nyumba ambayo tumejenga likie, ile nyumba ni jengo letu la kutusaidia kuabudia Mungu mahali pazuri. That is why you need to build a good place. You need to build a good tabernacle. In fact, the tent ambayo Mungu alijengewa ya kwanza in Exodus chapter number 25, watu waliweka vitu kule za dhahabu. Ilijengwa as very expensive. Ile ambayo Suleimani alikuja kujenga, it was a multi-million and multi-million structure. Why? Ni kwa sababu we need to honor our God. We need to honor God. We need to honor our God. Tunastahili kuwa na makanisa, mijengo mizuri, to honor the God that we serve, to honor the God that we worship, to honor this God, kwa sababu yeye ndiye mwenye vitu zote. Hatusitasiti tunapomtolea vitu kumjengea ama kujenga mahali pazuri ambapo tunaweza kwenda kumwabudia. But the Bible says the real building is called the church. Who is the real building? The Bible said we are built, this household of God is built on the foundation of the apostles and the prophets, with Christ himself as the chief cornerstone. Yani hata Yesu mwenyewe ni mjenzi pamoja na sisi. Yeye ndiye jiwe la pembeni, sisi ni mawe mengine, yeye ni jiwe la pembeni, kumaanisha ya kwamba hakuna kanisa bila Kristo, hakuna injili bila Kristo. Oh my God. Injili yote ambayo unasikia mpendwa, lazima lengo lake liwe ni la kukuelekeza kwa Kristo. Injili yote unayosikia lazima target yake iwe ni kukuelekeza kwa Kristo. Injili ambayo inakuelekeza kwa mwanadamu, I stand authoritatively as one who has studied the word of God, as a scholar of the Bible, and as one who is filled with the Holy Spirit, kukuambia mpendwa, kila injili ambayo haikuelekezi kwa Kristo, hiyo ni injili potofu, ni injili ya kukuondoa kwenye imani. Injili ambayo inakufanya uone mwanadamu akiwa bora kuliko Kristo ni injili ya kukupoteza. Injili ambayo itawahi kukufanya uone mtu akiwa bora kuliko Kristo. Yohana alipoenda akaulizwa, wewe ni nani? Watu wakamwambia Yohana, unajua watu wameona Kristo. Kuna mtu hawakuwa wanajua kama ni Kristo, walikuja wakamwambia kuna mtu ulikuja hapa Yohana ukabatiza, na ako ng'ambo ile ingine, na watu wote Yohana wanatoka kwako wakienda kwake, wanatoka kwako wakienda kwake. Hata maandiko inasema siku moja Yohana ako kanisani. Yohana kanisa lake lilikuwa jangwani. Kwa hivyo Yohana ako na wanafunzi wake anawazungumzia, alafu Yesu akapita hapo kando. Yohana akaambia wale watu walikuwa na wao, huyo ndiye anayekuja kuondoa dhambi za wanadamu. Yaani wale watu wanafunzi wa Yohana walimuacha hapo, wakaanza kufuata Yesu. Yohana, Pastor John akaachwa hapo, watu wakaanza kufuata Yesu. Kwa sababu alisema mimi anakuja yule ambaye sifai hata kufungua mikanda ya viatu zake. Akasema ya kwamba watu walipomwambia Yohana, washirika wanakuja na wamewambia Pastor John, washirika wanahama kanisa yetu, wanaenda kanisa ya yule Yesu ambayo ulibatiza. Washirika wanakuja, Hakuna pastor anapenda hizi story, lakini washirika wa John wanakuja wanamwambia pastor, washirika fulani wamehama jana, wameanza kufuata yule ambaye ulibatiza. What was the answer of John? Aliwaambia, sikilizeni, mwanadamu hawezi kupewa hawezi kuwa na chochote ila kile amepewa kutoka mbinguni. Ayayayaya. Mwanadamu hawezi kuwa na chochote ila kile ambacho amepewa kutoka mbinguni. Kwa hivyo kama ni Mungu amepea Yesu neema ya kufuata na watu, basi ni mbingu imempatia neema na wamfuate. I must decrease, akasema yule ambaye nilikuwa nangojea ndiye huyu. So I must decrease so that he shall increase. Nataka nikuambie mpendo wa dhuhuri ya leo ya kwamba kanisa la Kristo ni yeye mwenyewe ulijenga. Ni yeye mwenyewe ulijenga. Niliambia mchungaji mmoja juzi, rafiki yangu, na najua ananisikiza, nikamwambia pastor, mimi personally I have no problem at all. Ninaposikia mshirika amehama kwetu, ameenda kanisa lingine mahali, bora ni kanisa limesimamia Kristo, ni kanisa limeokoka ni kanisa linahubiri wokovu wa Kristo. Kwa sababu gani? Ufalme haujapoteza. Walikuja siku moja akaniambia, pastor, unajua dada fulani amehama church. Nikamuuliza ameenda wapi? Akaniambia ameenda kanisa fulani. Nikamwambia ni kanisa ya Yesu. Pengine Yesu aliona hiyo kanisa linahitaji watu kama hawa. Ndio sababu mimi natoka nje, kwa sababu I believe less than 5%, less than 5% ndio watu ambao sijui miji mingine, but nimefanya utafiti wangu nikaona wale watu na nyuki ambao wako kanisani wakifika 5%, tumejaribu sana. We will never fight. I told my members the other day, I will never fight over the 5%. The 95% is out there. Na hii ndiyo target yangu. The 95% ambayo iko kule nje. Sisi tunapokuja kanisani, wapendwa, kazi yetu ni kutiana nguvu, kwa sababu 95% iko kule. Ninawatia nguvu tuendee wale wengine 95 tukiwaleta. Tusisumbuke, tusisumbuane na huyu mmoja ambaye siku backslide ame backslide. Mtu akaniambia, unajua Yesu alisema kondoo moja ikipotea mfugaji anaacha wale 99 anaendea ile moja. Mimi sizungumzia habari ya kupotea, nazungumzia habari ya mtu amepata transfer, ameenda mahali fulani. Mpendwa, jishirikishe kwa kanisa iliyo kule ambayo inamhubiri Kristo, ambayo inajua wokovu. Usiende tu kanisa kwa sababu ya kwenda, tafuta kanisa ambayo pembeni pale, jiwe la pembeni ni Yesu. Kama hubiriwi Kristo, toroka. Kama hubiriwi Yesu, toroka. Kama hubiriwi Yesu, lipa gharama, atalipa fare na uende kanisa iliyo mbali, kwa sababu bila Kristo hakuna kanisa. Nasema bila Kristo hakuna kanisa. Niliambiwa kuna nchi kule Marekani ambao watu hulipa fare ya ndege. Ati huku tunasema bishop, unajua kanisa iko mbali. Kuna watu hulipa tiketi ya ndege kila Jumapili ili wafly kwenda mahali ambapo wanasikia neno la Bwana. Kanisa sio kanisa. Kanisa ni ile ambayo inabadilisha maisha yako, inakulisha. Mungu aliambia Jeremiah in Jeremiah chapter number 3 ya kwamba nitapea watu wangu wachungaji ambao watawalisha kwa hekima na maarifa. Mpendo, na kuambia usikae tu kwa sababu ndarama inapigwa hapo. Usikae tu mahali ukisema hii ni kanisa, lakini yale mambo inayofanyika pale. Maandiko inasema in 1 John chapter 4 and verse number 1, na tukamate tuweze kutambua, tuweze kupambanua maroho. Usikae tu mahali kwa sababu imeishia na jina church. What is inside? What are you getting out of it? What are you getting out of it? Mpendwa, jiunganishe na watu wa Mungu, jiunganishe na kanisa ambalo maandiko inasema the chief cornerstone is Jesus. Kama ujumbe hauishii na Yesu, toroka.
Kama ujumbe hauishii na Kristo, toroka. Kama ujumbe hauishii kwa kukujenga vile ambavyo unaweza kutembea na Yesu, toroka. Kwa sababu maisha yetu yote, jengo hili linaitwa kanisa. Sisi ambao ni wajenzi, sisi ambao tunalijenga, lazima jiwe la pembeni lililoshikilia, jiwe la pembeni lazima liwe ni Kristo. Na kuachia hapa, mpendwa msikilizaji, because my time is over. The Bible has said, in him the whole building, in Jesus, not in the prophet, not in the apostle, not in the pastor, not in anybody. The Bible says, in him, in Jesus, the whole building. Mimi na wewe, my father, mimi na wewe tumeunganishwa. In him, the whole building is joined together and rises to become the holy temple of the Lord. Haikusema Redeemed na PCEA, haikusema Full Gospel na Pentecost, haikusema kanisa dini fulani na fulani zimeunganishwa zikajenga mwili wa Kristo. Hapana, inasema mimi na wewe, wherever you fellowship, as long as you have Christ in you, uko na wokovu, uko na Kristo. Maandiko inasema ya kwamba we together, sisi pamoja tunainuka, tunafanyika kuwa jengo takatifu la Mungu. Oh my Father. Sisi tuliojawa na Roho, sisi tuliookolewa, sisi ambao tumemjua Kristo, sisi sio kanisa fulani, sio dini fulani, sisi tuliomjua Kristo, maandiko inasema tunajengwa pamoja, tufanyike kuwa jengo moja ambalo is the holy temple inside the Lord. And in him you too are being built. Ndio sababu niko hapa, kwa sababu ndani yake pia wewe msikilizaji, ndani ya Kristo, ndani ya Kristo unajengwa ili kwamba you become a dwelling in which God lives by his Spirit. I pray in the name of Jesus, may God dwell in you. May you become part of this building. Kufanyika kuwa sehemu ya hili jengo ambalo linaitwa kanisa, that Christ may dwell in you, that God will live in you by his Spirit. The Bible says, behold, I stand at the door and knock. Yeyote asikiaye sauti yangu na kufungua, mimi Mungu anasema, Kristo anasema, nitakuja nikae na wewe. Si ufungue moyo wako right now, my brother, my sister. Umenisikiliza wiki hii Jumanne, Jumatano, leo tunamalizia vipindi za katikati ya wiki. Si ufungue moyo wako useme, huyu Kristo ambaye askofu amekuwa akizungumzia, hili jengo ambalo amezungumzia, huyu Kristo ambaye amekuwa akizungumzia ya kwamba in Christ sisi tuliokuwa mbali ninaweza kuja karibu na Mungu, ya kwamba huyu Kristo ambaye askofu amezungumzia ya kwamba ninaweza kupitia kwa Kristo nikuje karibu na Mungu, ya kwamba niwe na uwezo wa kufikia Mungu mwenyewe, ya kwamba hii neema ambayo askofu amezungumzia wiki hii, kuna neema iwezayo kunisaidia kuacha uovu, kuna neema iwezayo kunisaidia kuacha mambo mabaya, kuna neema iwezayo kunikomboa nisifuatane na tamaa za mwili na raha za dunia, ya kwamba niunganike na Mungu. Siupokee hii neema ya wokovu. Sema pamoja nami, sema: Bwana Yesu, siku ya leo nimesikia sauti yako, ninakuja kwako, unisamehe dhambi zangu, unifanye kuwa jiwe la kujenga nyumba yako takatifu. Njoo ndani yangu Kristo, nami nikae ndani yako, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo, mimi ni wa Yesu, na mkubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. In Jesus name. Kwa hayo machache mpendwa, Kristo yuko ndani yako. Wewe ni mjenzi wa hili nyumba pamoja nami. Wewe ni mjenzi wa nyumba ya Mungu pamoja nami. Wewe ni sehemu ya kanisa pamoja nami. Uliyekuwa mbali umeletwa. You have an access to God by yourself. Ya kwamba sasa kupitia kwa Kristo Yesu umefanyika kuwa mmoja. You are no longer a stranger. You are one in Christ. Kama umeomba ombi hili, Tafadhali naomba kwa jina la Yesu msimamie Kristo. Naweza kunipigia simu na uniambie, askofu, mimi nimekubali Kristo, nimeingia ndani ya Yesu. Namba yangu ya simu ni 0720 87 29 40, 0720 87 29 40. Na kwa mapigo ya Yesu, wewe uliye mgonjwa, pokea uponyaji wako. Uko ndani ya Kristo, pokea nguvu mpya. Mifupa yako iwe na nguvu, maisha yako yawe na nguvu, upone mwili wako right now in the name of Jesus. Mawazo yako yapone na kuacha na amani ya Bwana. Nikisema mpendwa, tukutane siku ya Jumapili asubuhi, masaa ya saa 2 asubuhi hadi saa 3. Nitakuwa kwenye hiki kiti tu kwa neema yake Bwana. Naomba Mungu akuhifadhi nami anihifadhi salama. Tukutane siku ya Jumapili asubuhi katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini, nasema kwake Yesu yote yanawezekana. Amen.